Katika simulizi yetu ya Jinsi Nilivyokutana Na Mzimu Facebook, tuliishia pale ambapo Abdul alikutana na Leila KFC pale Mlimani City. Na baada ya kukutana, wakati anazungumza naye, ghafla sura ya Leila ikabadilika na kuwa ya Farhia, na ghafla ikabadilika tena ikawa ya Leila. Hali hii ilimshtua sana. Anasema, nilishtuka sana nisijue ni nini ambacho nilitakiwa kukifanya wakati nikiwa katika hali hiyo. Nikabaki nimepigwa na butwaa kwa kushuhudia maajabu hayo mpaka pale ambapo sauti ya Leila iliponigutua kutoka katika hali hiyo. Hey, aliniita huku akinishika bega la upande wa kulia, nikashtuka. Una nini? Aliniuliza mara baada ya kuniona nimeshtuka. Hakuna kitu, nilimwambia huku nikijiweka sawa. Mbona umeshtuka sasa? Upo sawa kweli? Hakuna kitu Leila, tuondoke. Tuondoke twende wapi sasa? Mbona sikuelewi? Nilikwambia tuondoke Leila, sitaki tena kukaa hapa. Umechoka? Au nilichokwambia nimekuudhi? Basi nisamehe, sikujua kama nitakukosea. Aliniambia huku akiniomba msamaha. Nikaona kama ananipotezea muda wangu. Nilichokifanya nikasimama na kuondoka zangu mahali hapo, huku nikimwacha akinishangaa. Kitendo hicho cha kuondoka kwa ghafla hakika kilimwacha na maswali yaliyokosa majibu. Nilipoingia ndani ya gari langu sikutaka kumsubiri. Nikawasha gari na kuondoka mahali hapo, huku nisijue ni nini kinachoendelea kwa Leila. Nilipofika nyumbani kwangu, sikutaka kuingia chumbani. Nilikaa sebuleni kwa muda huku nikijaribu kukumbuka kile kilichokuwa kimetokea kule baa. Iliwezekanaje Leila akabadilika na kuwa Farhia, halafu hapo hapo akabadilika tena na kuwa Leila yule yule wa mwanzo? Kwa kweli hilo lilinishangaza. Wakati mwingine nikaanza kumuona Leila kuwa kiumbe cha ajabu. Jamani, au ni mawazo yangu? Lakini nimeona sura yake ikibadilika na kuwa sura ya Farhia. Nilijiuliza moyoni huku nisijue jibu sahihi ni lipi. Nilipagawa kile kilichokuwa kimetokea kikaonekana kunitisha mno. Naweza kusema huo ulikuwa ni mwendelezo wa kuyaona mauzauza ambayo mpaka kufikia muda huo sikujua ni kwa nini yalikuwa yakinitokea mimi tu. Hofu kubwa ilikuwa imenitawala moyoni mwangu. Wakati nikiendelea kuwa katika hali hiyo, ni hapa ambapo nikapigiwa simu na Farhia. Nilipoliona jina lake tu nilihisi kuchanganyikiwa, nikaogopa kupokea. Simu iliendelea kuita mara ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Katika kipindi hicho chote sikutaka kupokea. Nilikwisha fahamu kwamba Farhia hakuwa binadamu wa kawaida, alikuwa ni jini. Baada ya kupiga simu mara nne bila kupokelewa, ndipo hapo akanitumia ujumbe mfupi ulionitaarifu kwamba nipokee simu yake, kwani kulikuwa kuna kitu ambacho alitaka kuniambia. Nilipousoma ujumbe huo, haikuchukua dakika chache akanipigia nami nikapokea. Kwa nini hutaki kupokea simu yangu? Aliniuliza. Nilikuwa mbali na simu, nilimjibu kwa kumdanganya huku hofu ikiwa bado imenitawala moyoni mwangu. Una uhakika? Ndiyo. Na umetoka wapi usiku huu? Kutoka wapi? Kivipi yani? Nauliza, ulikuwa wapi? Mbona mimi leo sijatoka kabisa, nilikuwa hapo nyumbani tu. Una uhakika? Ndiyo, nina uhakika. Aha. Na yule uliyemwacha KFC ni nani yako? KFC? Ndiyo. Ina maana unajifanya hujui kwamba ulikuwa na mwanamke? Farhia, mbona sielewi? Hunielewi au unajitoa ufahamu tu? Nimekuuliza, yule mwanamke uliyemwacha KFC ni nani yako? Sasa KFC ipi? Abdul. Halafu usinifanye mtoto mdogo unajua. Farhia mpenzi wangu, niambie kwanza yule mwanamke ni nani yako? Na tulikubaliana nini na umefanya nini? Aliniuliza maswali ambayo yalinifanya nithibitishe kwamba hakuwa binadamu wa kawaida. Kwanza, aliwezaje kujua kwamba nilikuwa KFC na mwanamke? Hilo lilinishangaza sana. Nikashindwa kumjibu kwa wakati huo. Nikabaki na mumunya maneno kama mtoto mdogo, huku nisijue ni nini ambacho nilitakiwa kumwambia kwa wakati huo. Labda nikwambie kuwa najua kila kitu unachokifanya katika maisha yako. Najua muda huu kwamba upo sebuleni unaongea na simu, umetoka KFC, tena umeondoka baada ya kuniona katika mazingira ya kutatanisha. Ni uongo? Niambie, ni uongo? Aliniambia kisha akanyamaza kidogo, alafu akaendelea kuzungumza.
Sasa nisikilize. Sitaki kuendelea kumwaga damu za binadamu zisizo na hatia. Nilizozimwaga mpaka sasa zinatosha. Nimekutahadharisha na bado naendelea kukukumbusha kuwa sitaki unichanganye na mwanamke mwingine tofauti na mimi. Umeamua kunipenda mimi, basi nipende mimi tu. Hiyo ndiyo shida yangu kwako, na wala sihitaji kitu kingine kutoka kwako. Aliniambia, kisha hakutaka kusubiri jibu langu, akaamua kukata simu. Hapo ndipo nilipogundua kwamba Farhia alikuwa sio binadamu wa kawaida. Kulikuwa kuna kitu cha ziada ndani yake, maana kama angekuwa ni binadamu kama walivyokuwa binadamu wengine, asingeweza kujua mambo yote hayo, mengine yalikuwa ni asiri, unajua. Hilo likazidi kuniogopesha mno. Huwezi kuamini, muda huo niliogopa mpaka kuingia chumbani kwangu. Nilibaki nimekaa pale sebuleni kwa uoga mpaka pale ambapo usingizi ukanipitia. Siku iliyofuata niliamka na kujikuta nimelala kwenye kochi. Nikashangaa sana, lakini nilipokumbuka usiku wa siku hiyo kulitokea nini na kupata majibu sahihi, sikuhitaji tena muda wa kushangaa wala kujiuliza. Nilichokifanya, niliamka na kuingia chumbani kwangu. Ingawa uoga bado nilikuwa nao, lakini kwa wakati huo kiasi fulani ulipungua. Nikaingia bafuni kuoga haraka haraka tofauti na siku nyingine. Sikumbuki kama nilitakata ama la, isipokuwa nilipomaliza nilivaa nguo na kutoka kuelekea chuo kama ilivyokuwa kawaida yangu. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kutokana na maswahibu yaliyokuwa yakiendelea kunitokea katika maisha yangu, huku nisijue ni nini ambacho nilitakiwa kukifanya, katika hali iliyowashangaza watu wengi ikiwemo rafiki zangu, eti ilipofika majira ya saa 7 kasoro nikawaaga kwa kuambia kwamba nilikuwa nikienda msikitini kuswali. Hilo lilionekana kuwashangaza sana, kwani tangu aliponifahamu mpaka kufikia katika kipindi hicho sikuwa na utaratibu wa kuwaaga kwa kuwaambia hivyo kwamba nakwenda msikitini. Nilikuwa mwenye mawazo sana. Muda wote kichwa changu kilikuwa kikifikiria kuhusu Farhia tu. Aliwezaje kujua mambo yote aliyonihusu bila kumwambia? Nilijiuliza bila kupata jibu. Kwa kweli nilichanganyikiwa sana. Au ni jini? Niliwaza moyoni. Kwa mambo yalikuwa yakiendelea kunitokea, kwa kweli hata kama ungekuwa ni wewe, basi ungehisi hivyo. Kwa upande wa Leila ilikuwa ni vigumu kuamini kama ameshindwa kunipata kimapenzi. Japokuwa mpaka kufikia muda huo tayari alikuwa ameniambia kila kitu, lakini kutokana na yale mauzauza yaliyonitokea yalinifanya ni ghairi kila kitu. Hilo lilimuumiza sana Leila. Hakupenda kuona akinipoteza kirahisi vile. Na ni hapa ambapo alitumia kila njia ili mradi afanikiwe kuninasa katika mtego wake. Ukumbuke mpaka kufikia hapo kila kitu kilichokuwa kikitokea katika maisha yangu Farhia alifahamu na alikuwa akiniambia niwe makini. Wakati mwingine ni kama vile alikuwa kichwani mwangu. Pale nilipotaka kujisahau tu, nilisikia sauti yake ikinikumbusha juu ya uaminifu. Kama unavyojua tena, mapenzi ni hisia zinazoumiza na kutesa sana. Leila aliendelea kuteseka kila siku, huku lengo lake likiwa ni kuwa na mimi tu. Sikuonyesha dalili zozote za kumuhitaji kimapenzi, jambo ambalo lilimfanya mpaka aanze kuwatumia marafiki zangu ili aweze kunipata, lakini pia ikashindikana. Siku moja ilibidi anifuate yeye mwenyewe na kuniuliza, Abdul, kwa nini upo hivyo lakini? Nilipoje? Umebadilika, huna muda tena na mimi au unipendi? Sio kama sikupendi Leila, ila na kuepusha na matatizo. Matatizo gani? Wewe elewa, na kuepusha na matatizo. Abdul, unajua nakupenda sana. Ndiyo najua. Basi tafadhali naomba unielewe, nakuhitaji mno katika maisha yangu, aliniambia Leila akiendelea kunibembeleza kiasi kwamba kuna muda kama mwanaume huruma ilianza kuniingia. Mwisho wa siku nikajikuta nipo kwenye mahusiano naye. Hilo ndilo kosa kubwa nililolifanya kwa mara nyingine. Kiukweli kama ukiniuliza ilikuwaje mpaka nikajisahau na kuanzisha uhusiano wa kimapenzi na Leila, jibu sitokuwa nalo, isipokuwa nilijikuta tu nimeanzisha uhusiano naye mpaka nikashiriki naye tendo. Kwa kufanya hivyo ni kama vile nilivunja masharti, kwani haikuweza kuchukua muda mrefu. Leila akafariki dunia. Huo ndio ulikuwa mwanzo kwa baadhi ya wanachuo wenzangu kuanza kuniogopa na kuhisi pengine utajiri niliokuwa nao ulikuwa ni wa nguvu za giza, tena uliotegemea kafara za watu. Huwezi kuamini, ilifikia wakati mpaka marafiki zangu wa karibu Deo na Nixon wote wakanitenga baada ya kuhisi nilikuwa nikijihusisha na mambo ya uchawi. Siku ziliendelea kusonga mbele. Nakumbuka mpaka nafika hatua ya kuhitimu chuo, sikuwa na rafiki hata mmoja. Kila mtu alinitenga. Kiukweli hali hiyo iliniumiza sana. Kuna wakati nilitamani kuachana na Farhia, lakini ilishindikana. Kitu kikubwa alichokuwa akiniambia tayari nilikuwa nimeweka kiapo naye, hivyo kuachana ilikuwa ni ngumu. Sitokuacha kamwe, aliniambia siku moja aliponitokea kama ilivyokuwa kawaida yake. Jambo ambalo wengi hawalijui, nilikuwa nikifanya mapenzi na Farhia ndotoni. Kila nilipomuhitaji ama yeye aliponihitaji, alikuwa na tabia ya kunijia ndotoni na kisha tukawa tunafanya mapenzi. Baada ya kupita muda mrefu huku maisha ya kuishi na kiumbe kisichoonekana yakiwa yamenishinda, ndipo hapo nilitamani kuachana na Farhia. Lakini kuachana naye hivi hivi ilikuwa ni ngumu kwa sababu alinitesa sana. Nilichokifanya ilibidi niende kwa mjomba wangu. Mjomba wangu Musa. Sikumwambia kitu kilichotokea, nakumbuka nilimwambia nahitaji msaada wake. Msaada juu ya nini mjomba? Aliniuliza tena huku jicho lake likiendelea kuwa kali usoni mwangu. Ilibidi nimsimulie kila kitu kilichotokea katika maisha yangu mpaka kufikia hapo. Ni hapa ambapo mjomba alionekana kushangazwa na mkasa ule wa ajabu kabisa. Aise, pole sana mjomba, aliniambia huku akinipa pole. Asante. Ina maana siku ile ulinidanganya, kumbe huyo mwanamke uliokutana naye Facebook ndio aliyekupa utajiri? Ndiyo mjomba. Aise, inaonyesha tatizo lako ni kubwa sana. Ndiyo mjomba, ndio maana nikaamua kukufuata ili ujue jinsi gani ambavyo unaweza kunisaidia. Mjomba alinyamaza kwa muda wa sekunde kadhaa, halafu akaniambia, basi usijali mjomba, nitakusaidia katika kila hali, aliniambia, kisha akawa ananipiga piga begani kama ishara ya kunifariji. Tangu siku hiyo sikuweza kurudi tena katika ile nyumba yangu. Nilikuwa nikiishi pale kwa mjomba huku akiendelea kunitafutia utatuzi juu ya jambo langu. Siku moja mjomba aliniita na kunitaka tutoke na kusema kuwa alikuwa na maongezi na mimi. Tunakwenda wapi sasa mjomba? Nilimuuliza. We twende tu, nitakuelekeza tunapokwenda, alinijibu, kisha nikafanya hivyo. Tuliingia katika gari na kuanza safari nisiyoijua wapi tunakoelekea. Tulipokuwa ndani ya gari, ndipo hapo ambapo aliniambia kwamba tulitakiwa kwenda Manzese Tip Top. Ilibidi niongoze kama nilivyokuwa nikiambiwa. Baada ya dakika kadhaa hatimaye tulifanikiwa kufika Manzese. Mjomba akanielekeza mahali ambapo tulitakiwa kwenda. Nikafuata maelekezo yake na hatimaye safari yetu iliishia mbele ya geti jeusi, huku ndani yake kukiwa na jengo kubwa la kifahari. Nilipiga honi mara mbili kisha geti likafunguliwa tukaingia ndani. Tuliishia katika sebule kubwa ilitandikwa zulia kubwa la manyoya. Katika sebule hiyo hapakuwa na kitu kingine zaidi ya TV aina ya flat screen iliyogandishwa ukutani. Keti hapo, aliniambia mjomba, kisha yeye aliingia katika moja ya vyumba vilivyokuwepo mule ndani. Kwa jinsi alivyokuwa akionekana muda huo, alionekana ni mwenyeji mule ndani. Sekunde chache baadaye alirejea akiwa ameongozana na mwanaume mmoja mfupi mweusi. Karibu sana kijana. Yule mwanaume mfupi mweusi alinikaribisha kwa uchangamfu. Asante sana, niliitikia pasina kuelewa kwa nini nilikaribishwa eneo lile nisilolijua. Abdul? Naam. Kuna siku ulinieleza matatizo yako, aliniambia mjomba huku akinitazama usoni. Matatizo kuhusu yule mwanamke uliyokutana naye Facebook na anakusumbua, aliniambia tena. Nilitikisa kichwa kumkubalia. Sasa leo nimekuleta huku kuangazia ufumbuzi wa maswahibu yako, aliniambia huku akiachia tabasamu pana. Nami niliachia tabasamu pana pia, huku macho yangu yakimjibu kuwa hakika ilikuwa ni siku niliyokuwa nikiisubiria kwa hamu kubwa sana. Safi sana. Kutana na Sheikh Hussein Maalim, huyu ni mtaalam aliyejikita katika mambo ya nyota na tiba, aliniambia mjomba huku akinitambulisha mwanaume huyo ambaye mpaka kufika muda huo Nilikuwa simfahamu kwa jina wala cheo chake. Sheikh Hussein alinipa mkono huku akisema, karibu sana Abdul. Wakati tumegusana viganja vya mikono yetu, mara ghafla nilihisi kama nimeguswa na waya wa umeme uliokuwa umechubuliwa, kwani nilihisi nikitetemeshwa mwili wote. Tendo lile lilitokea si zaidi ya sekunde 3. Nilipiga kelele kuogopa huku nikiondoa mkono wangu kwa nguvu na upesi. Mama! Mjomba alishangaa. Nikaona akinitazama kwa macho ya udadisi. Musa, wallahi mgonjwa wetu ana kiumbe cha ajabu mno, alizungumza kwa utulivu yule jamaa akiachia tabasamu jepesi, lakini meno yake hayakuonekana. Kisha akasema tena, Musa, nenda kule nje na Abduli umuoneshe mahali pa kuchukulia udhu. Achukue udhu alafu uje naye hapa. Tulitoka nje, mjomba alinionyesha mahali ambapo nitakiwa kuchukulia udhu. Mjomba, unaonekana mwenyeji katika nyumba hii, nilimuuliza. Ah, mjomba, nitakueleza tukitoka hapa, alinijibu. Sawa. Baada ya kumaliza kuchukua udhu ambao mjomba naye alichukua, tulirejea kule sebleni alikokuwepo Sheikh Hussein. Sasa ndugu zangu, tutakwenda kusoma Suratul Fatiha mara 10, kisha Suratul Nas, halafu tutamalizia Suratul Jinni. Nafikiri baada ya hapo insha Allah Allah atatia wepesi, alisema huku akifungua msahafu na kujiweka vizuri kama kwamba anangojea pilau la nyama. Upesi alianza kusoma zile aya takatifu yeye peke yake, huku akiwa amefumba macho akionekana amezama zaidi kiroho. Hata kabla ile aya ya kwanza kufika katikati, ghafla nilihisi kizunguzungu kikubwa, huku nikiona maruerue na michoro ya ajabu isiyoashiria chochote mbele yangu. Nikaona kama dunia inayumba kutoka upande mmoja kwenda mwingine, huku mimi nikiwa juu yake. Mungu wangu, nilisema huku nikiogopa baada ya kuona naelekea kuanguka. Lakini ajabu nikajiona kama dunia ilivyokuwa ikizunguka na kuyumbayumba huku mimi nikiwa juu yake. Chini yake kulikuwa na shimo kubwa ambalo mwisho wake haukuonekana zaidi ya giza zito. Sasa dunia ikawa inayumba huku ikinisukuma mimi kuanguka katika lile shimo la giza. Ui, nakufa! Nilipiga kelele kwa nguvu huku nikijaribu kujishika kwa nguvu pale chini ili nisiteleze zaidi na kuanguka katika lile shimo la ajabu. Lakini kadiri yule shekhe alivyokuwa akisoma zile aya katika kile kitabu, ndipo nilipokuwa nikijiona ninapata nguvu, halafu nikiwa na tumaini kubwa la kujikomboa kwa kutoanguka katika lile shimo. Hali hiyo ikawa inajirudia kila mara. Yule shekhe akawa anakazana kusoma ile aya kuu kabisa katika kitabu kile kitakatifu. Niseme tu, kadiri alivyokuwa akizungumza yale maneno ambayo sikujua tafsiri yake, zaidi ya kujua ni maneno matakatifu ya Allah yaliyoandikwa katika kitabu chenye kuitwa Qur'an, nilikuwa nikipata nguvu, japo kuna wakati nilikuwa na banwa mwili mzima na kitu kama prize. Ikafika hatua nikaona ni kheri yule shekhe asitishe zoezi lake la kutamka yale maneno, kwani alivyokuwa akisoma yale maneno katika kile kitabu ndivyo nilivyokuwa nikizidi kufinywa katika mwili wangu na vitu nisivyoviona. Mara zote macho yangu yalikuwa yanaona ukungu mbele yangu. Nikawa nalia kwa uchungu, lakini sidhani kama sauti yangu ya kilio ilisikika kwa shekhe pamoja na mjomba. Hali ile iliendelea hadi nikajikuta giza linazunguka mboni za macho yangu na sikujua kilichoendelea tena mahali hapo. Nilizinduka baada ya risali moja na kujikuta bado nipo pale sebleni, mjomba na Shekhe Hussein wakiwa pembeni yangu. Pole sana kijana. Asante, nilijibu huku kumbukumbu zangu zikirejea upesi mno. Kwa kweli yapaswa tumshukuru Allah kwa kuwa ndiye daktari wa madaktari. Hakika ulikuwa na kiumbe kibaya mno katika mwili wako, kiumbe aliyokufanya kuwa kifungoni kwa milongo mingi mno, aliniambia Sheikh Hussein. Alivuta bilauri ya maji na kuyanywa kidogo, kisha akaendelea kusema, wallahi siwezi kusema mengi, uzuri ni kuwa kila kitu mjomba wako amerekodi katika kamera hii, alisema huku akitoa kamera ndogo aina ya Sony na kuifungua. We tizama mwenyewe utajionea. Alinipa ile kamera ikiwa on, tayari kuonyesha tukio zima ilivyokuwa wakati ule Sheikh Hussein akiwa anasoma zile dua takatifu na mimi nikiwa katika mkanganyiko mkubwa kifikra. Nilijiona natutumka mwili mzima huku ukelele wa kutisha ukitoka kinywani mwangu. Macho nilikuwa nimeyakodoa huku uso wangu ukibadilika na kuonekana katika namna ya mzuka.
Nilikoroma kama mtu anayekata roho, mwili ukiwa umenikakamaa hadi mishipa ilikuwa inaonekana.
Unataka nini wewe binadamu?
Sauti ya ukali ilinitoka kinywani mwangu. Ajabu ni kuwa pamoja na kwamba nilionekana mimi ndiye ninaongea, lakini sauti iliyosikika ilikuwa ya kike. Hapo nilipatwa na mshangao mkubwa, nikasogeza karibu ile kamera kisha nikaendelea kutazama.
Nasema wewe binadamu unataka nini kwangu?
Sheikh Hussein aliendelea kusoma zile dua, akawa kama kwamba hakusikia wala kuona chochote kilichokuwa kikinisibu.
Bas, nimesema bas, bas, bas. Natoka, natoka. Nimesema natoka. Usiendelee kutusomea kisomo hicho, kinanitesa mimi. Natoka.
Sauti kutoka kinywani mwangu iliyatamka maneno hayo. Sasa hapo nikiwa naangalia ile kamera, nikaelewa kuwa kumbe nilikuwa na jini katika mwili wangu. Wewe ni nani na kwa nini upo kwa huyu kijana ukiachezea maisha yake huku ukimfanyia mazingaombwe tena yenye kutisha kiasi hiki? Hatimaye Sheikh Hussein aliuliza kwa upole, huku akinitazama kwa upole, ilhali mimi nilikuwa nikimtazama kwa jicho kali la hasira.
Sawa, nisikilizeni. Kwa niaba ya wenzangu naitwa Jini Farhia kutoka katika bahari ya mbali. Niko mwilini mwake kwa bahati mbaya tu, sio kwa makusudi. Sikukusudia mimi.
Kivipi? Sheikh Hussein aliuliza tena. Nikiwa nimeendelea kushika ile kamera, Sheikh Hussein pamoja na mjomba walinitazama kwa jicho lilosema, tazama kwa makini hiyo record, kuna maelezo yanayotoa fumbo la maswaibu yako yote. Nilirudisha macho katika ile tepu iliyokuwa ikiendelea kucheza. Na hapo nikajiona mimi kupitia jini Farhia aliyokuwa kichwani mwangu akisimulia mkasa wote uliotokea hadi mimi kujikuta naanzisha uhusiano naye wa kimapenzi na kuingia katika kiapo ambacho ndicho kilichokuwa kikinitafuna na kuwaponza wanawake wengi sana. Niseme tu, tangu siku hiyo huo ndio ulikuwa mwisho wa Farhia kunifuatilia katika maisha yangu. Na mali alizokuwa amenipa katika hali ya kushangaza zilianza kupotea moja baada ya nyingine mpaka kufilisika kabisa. Nikaanza kuishi maisha mapya yaliyojaa amani na utulivu. Sikumsikia tena Farhia na wala sikutaka tena kutumia huo mtandao wenu wa Facebook. Nimejifunza kutokana na mkasa huu ulionitokea. Ningependa na wewe ujifunze kitu kupitia mkasa huu. Na huo ndio mwisho wa kisa chetu kizuri kiendacho kwa jina la Jinsi Nilivyokutana na Jini kupitia mtandao wa Facebook. Aliyesimulia kisa hiki ni Bwana Abdul, ambaye yeye ndio aliyekutana na maswahibu hayo. Lakini mwandishi wa kisa hiki ni Juma Hiza, nami niliyekuletea kwa sauti naitwa Omar Zongo. Tukutane tena katika kisa kingine. Tukutane tena katika kisa kingine kitakachokujia hapa hapa. Asante. Asante. Asante.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 16757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.